Jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga imewataka wazazi, walezi na viongozi kujiandaa vema na kuandaa wananchi kikamilifu ili waweze kushiriki katika fursa ya bomba la mafuta ghafi inayotarajiwa kujengwa kutoka Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga Edmond Mndolwa wakati wa semina ya ndani ya jumuiya hiyo kwa wajumbe wa wilaya ya Tanga. Tuungane na mwandishi wetu Betha Mwambela kwa taarifa kamili.
Wajumbe wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Tanga wakiwa katika baraza la wazazi lenye lengo la kuelewa kwa undani bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Mtoa mada katika warsha hiyo alikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga Edmund Mndolwa, ambapo pamoja na mambo mengine alizungumzia suala la ujenzi wa bomba la mafuta.
Contract hii ya kukamilisha bomba hili ambalo litakuwa dola bilioni 4, ukiandika kwa shilingi ni sifuri takriban 12, kwa sifuri sifuri nyingi sana. Kwa hivyo ni pesa nyingi sana ambazo sisi watu wa Tanga, mkoa wa Tanga ambapo ndio itakuwa outlet hapa Tanga, ndio kutakuwa na port kubwa. Lazima tujipange, na sisi viongozi lazima tuwapange wananchi wahakikishe kabisa tunafaidika na bomba hili.
Jambo jingine lilozungumzwa na mwenyekiti huyo ni kuwaomba wazazi na walezi nchini kuendelea kuwaasa vijana kuachana na dawa za kulevya.
Tuna ufuo wa bahari na madawa ya kulevya yanaletwa kwa wingi. Kama wazazi tusichoke kuwaasa watoto wetu. Kazi yetu sisi ni kulea watoto hawa. Tuna shule nazo ni za kulea pia. Tusichoke kuwaasa hawa watoto, na pia tuongeze shule hizi wanaziita sober houses, tuziongeze, tuwashawishi watu wajenge mashule haya ya kuwa rehabilitate ili hawa watoto wapone, waongeze nguvu kazi ya kuleta ufanisi katika uchumi wa Tanzania.
Mustafa Selebosi ni meya wa jiji la Tanga. Yeye amewaomba wana CCM kujiandaa na chaguzi za jumuiya za mwaka 2017.
Ni wasii wana CCM hasa baraza hili tujiandae na uchaguzi wa mwaka 2017. Uchaguzi wa mwaka 2017 ndio dira sasa ya kuelekea katika ushindi wa mwaka 2020. Naomba nizungumze sana hivi. Na tuondoe hizi figisu figisu ambazo sasa hivi zinatuweka katika mahali pagumu kweli. Hatuwezi kuwa na madiwani 15 ndani ya halmashauri. Ni ngumu sana. Kwenye kata 27 tunapata kata 12. Halafu tunasema tuna wanachama 64,000. Inaingia akilini kweli? Haingii akilini. Kwa hiyo sisi wenyewe wana CCM ndio tunawapa wapinzani. Kwa hiyo leo tukilalamika kwamba halmashauri itavunjwa, sisi ndio tunataka halmashauri ivunjwe. Na kibaya kikubwa wenyewe hatusameheani watu wa Tanga. Hatusameheani kabisa.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.